أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، watukufu wa Islam, kwa fadhila zake Allah Jalla Jalalu Subhana, tumo tena katika moja ya nyumba zake Allah kwa madhumuni yale yale ya kukumbushana na kudarasishana yale ambayo ni wajibu kwetu kukumbushana na kudarasishana ili tuweze kuitambua dini yetu na namna ya kumwabudu Mola wetu. Tukiwa katika siku ya Yaumul Ithnain, siku yetu ya Jumatatu, mashuhuri kwa kitabu chetu cha Al-Matjaru Rabih, na tukiwa katika kitabu hiki cha Al-Matjaru Rabih, kitabu ambacho kinaelezea ibada mbalimbali na malipo ya wenye kufanya amali hizo. Katika wiki iliyopita tuliingia katika mlango wa 13 ulio na anwani inayosema abwabul birri wasila, anwanul birri, abwabul birri wasila, milango itakayoelezea juu ya suala zima la kuwafanyia wema wazazi wawili, lakini vile vile na utazungumzia silatul arhami. Na tulisoma aya nyingi ambazo zinahusiana na suala zima la birrul walidaini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizo akatudokeza ishara kwa nini tuwafanyie wema wazazi wawili. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotwambia hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini, ndiyo maana akaja akamalizia anishkurli waliwalidaika. Aya kama hizo ziko nyingi zinazoelezea wajibu wa kila mwanadamu kumwabudu Mola wake, lakini na wajibu wa kila mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake. Tulisimama katika hadithi karibu zinazofanana. Hadithi ya kwanza tuliyosimamia ilikuwa ya Ibn Maja min tariqi Ali ibn Yazida an al-Qasim an Abi Umama anna rajulan qal, kwamba kuna mtu mmoja alisema, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Allah, ma haqqul walidaini, wazazi wawili wana haki gani wanayostahiki waipate ala waladihima, kwa mtoto wao. Wazazi wawili anaulizwa Bwana Mtume, na hii ndiyo moja ya neema ambayo maswahaba wametuzidi. Wenzetu walikuwa wanapokuwa na jambo lolote lile, moja kwa moja wanakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na jawabu likitoka kwa Bwana Mtume halina kama majawabu yetu sisi. Mwingine anakwenda kuuliza kwa shekhe fulani, mwingine anakwenda kuuliza kwa shekhe fulani, kila mmoja anatoa jawabu.
Unakuja kuulizwa na wewe unaambiwa hivyo hivyo, maana tumeshauliza huko, tumeshauliza huko. Kama watu wanatafuta penye urahisi wapi, sio wanatafuta penye haki wapi, wanatafuta penye urahisi. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam jawabu lilikuwa la Mtume sallallahu alayhi wasallam, halikuwa tena jawabu utoke kwa Mtume alafu ukatafute fatwa kwingine. Hiyo itakuwa ni ishara ya kuwa mtu huyo ni mnafiki. Na iliwahi kutokea kwa mnafiki kama huyo, jawabu Mtume kashatoa fatwa, alafu eti yule anaodai kuwa yeye ni Muislamu akasema mimi siridhiki na jawabu hili, bali twende zetu kwa Omar. Alikiona cha moto, kwa sababu alijulikana kwamba huyu ni mnafiki. Haiwezekani ukamuulize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alafu urudi mtaani ukafate fatwa nyingine. Sawa sawa na kwetu hapa, ukisha kuipeleka kesi katika mahakama ya kadhi au ukisha kupeleka kesi katika mahakama ya mufti, huwezi ukatoka kule tena kuja kuizungumza kesi huku mtaani. Kama unataka izungumzwe mtaani, anza huku mtaani, pale ndio mahala pa mwisho pa fatwa. Inawezekana fatwa itakayotolewa pale kwa msimamo wa madhehebu yako itakuwa hukuridhika, na hilo linawezekana. Katika nchi mbalimbali inakuwepo tofauti hizo za kimadhehebu, lakini nchi huwa inachagua, inapitisha hukumu zake katika mahakama ya kadhi kupitia madhehebu gani kwa sehemu kubwa. Ukienda Saudia watakuhukumu kwa madhehebu ya Hambali. Ukienda Misri kwa sehemu kubwa utahukumiwa kwa madhehebu ya Kishafii. Ukienda Omani kwa sehemu kubwa utahukumiwa kwa madhehebu ya Kiibadhi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Haimaanishi Omani yote ni Waibadhi, haimaanishi Misri yote ni Mashafii, haimaanishi Saudia yote ni Hambalia. Ukienda Iraki vivyo hivyo utakumbana na madhehebu ya Kihanafi. Haimaanishi kwamba watu wa kule wote ni Mahanafia, lakini ule utawala ndio unaokuwa sisi hapa tutahukumiana kwa madhehebu haya. Sasa hili zogo linalotokea hili ni kwa sababu ya watu kuto kujitambua. Kama unataka kuhukumiana kimadhehebu yako, mtahukumiana katika msikiti wenu, lakini mkisha kufika ofisi ya kadhi pale, haiwezi kusema kwamba wewe madhehebu gani ya Hambali wewe, ngoja tutafute madhehebu ya Kihambali hili wanahukumuje. Hapana, huwa hawafanyi hivyo. Na hilo ndiyo tatizo tulilonalo katika masala ya miezi, tulilonalo katika masala ya talaka. Nyinyi huku chochoroni mnaweza mkaambizana talaka tatu za pamoja si talaka tatu, lakini je, mahakama ya kadhi Zanzibar msimamo wao ukoje? Msimamo wao talaka tatu za pamoja ni talaka tatu. Kwa hivyo huwezi kwenda kuhukumiwa kule alafu ukarudi kwa shekhe wako huku Makame Mjaka akakwambia hizo hazikuswihi, mimi nakwambia hii ni talaka moja. Hilo haliwezekani, utaratibu hauendi hivyo. Kwa hivyo inshallah ili tulielewe. Kwa hivyo wenzetu masahaba alhamdulillah walikuwa wanapokwenda wanachukua hukumu karibu yake, tunasema mbichi, ndio kwanza inakuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anna rajulan qala, mtu mmoja alisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah. Maneno anayouliza huyu bwana ni makubwa sana, maneno ambayo kila mmoja anatakiwa ayazingatie sana.
Kitabu chetu hichi sio kitabu cha kwenda kutoa fatwa. Kitabu chetu hichi ni cha utekelezaji wa mambo yatakayokufanya upande daraja kwa Allah. Hichi sio kitabu cha sheria, labda nitatia udhu namna gani, labda udhu unatenguka namna gani. Sio kitabu hiki. Hichi kitabu ni kitabu cha ibada. Kwa hivyo tunachokisoma maana yake kinataka kutekelezwa. Kwa hivyo masuala kama haya lazima tuwe makini sana. Ndiyo sahaba anatuulizia kwa niaba yetu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ma haqqul walidaini, wana haki gani wazazi wawili, ala waladihima, kwa mtoto wao. Wazazi wawili wana haki gani kwa mtoto wao? Hiyo hadithi haijaonekana, ndio tulisimamia wiki iliyopita, au sipo? Ndipo eh? Wana haki gani wazazi wawili kwa mtoto wao? Tunapozungumza wazazi wana haki gani, maana yake mafuhumu mukhalafa, unauliza watoto wana wajibu gani kwa wazazi wao? Wazazi wanastahiki wapate nini kutoka kwa wazazi wao? Kinyume chake, watoto wana wajibu gani kwa wazazi wao? Wajibu wa watoto Mwenyezi Mungu kashaueleza, wabilwalidaini ihsana, wazazi wawili kutoka kwa watoto, yani watoto wanawajibikiwa, sio jambo la khiari, wanawajibikiwa kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Tena Mwenyezi Mungu akatufikisha mbali zaidi kutufahamisha haki ya wazazi, akatwambia wa in jahadaka ala alla tushrika bi, ndio an tushrika bi shay, an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Hili anatwambia fala tuti'ihuma, usiwatii wazazi wawili. Lakini angalia alivyosema Allah, pamoja na kwamba wazee si ushawajua washirikina, si ushawajua unavyoamini wewe wachawi, si ushaamini wazee hawaswali, si ushaamini wazee si Waislamu, si ushaamini hayo? Bado Mwenyezi Mungu anasema wasahibuhuma fi dunya maarufa, bado wajibu unao tu. Wazee si Waislamu, wajibu unao. Wazee washirikina, wajibu unao. Wazee wachawi, wajibu unao. Wazee walevi, wajibu unao. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, hili usiwe pamoja nao, lakini kwa kuwa ni wazazi wako, wasahibuhuma fi dunya maarufa, hawa wazee wajibu wako kwao lazima uishi nao kwa ihsani na wema, kwa kutambua wao ndiyo sababu ya wewe kuja duniani. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mtume alipoulizwa suala hili, qala, alijibu, huma, wazazi wako wawili, jannatuka, ndiyo pepo yako, yani ndiyo sababun lidukhulika aljanna, ndiyo sababu ya kuingia kwako peponi. Lakini wanaruka, wahuma sababun lidukhulika nara, Na wazazi wawili ndiyo sababu ya wewe kuingia motoni. Kwa hivyo kama tulivyosema katika wiki iliyopita, Bwana Mtume hakumtafsiria kitu kimoja kimoja. Wajibu wako wewe kwa wazazi wako moja, wajibu wako wewe kwa wazazi wako mbili, tatu, nne. Alichochukua Bwana Mtume kachukua jumla, kasema wazazi wako ndo pepo yako, wazazi wako ndio moto wako, una khiari yako. Hii hadithi naomba sana sana kabisa tuizingatie na tuikumbuke katika kila wakati, kwa wazazi wetu walio hai na hata wazazi wetu waliokwisha kutangulia. Bado tunatakiwa wazazi wetu wale ambao wazazi wao ni washirikina, wajibu wao kuwafanyia ihsani sahibuhuma fi dunia. Umeona eh? Hawa ni makafiri wazazi au washirikina, wema wao wajibika kutoka kwa watoto kwenda kwao ni hapa hapa duniani. Umpelekee mapembe, pakulala apate, huduma apate, nguo apate, hata kama anakwenda kanisani, lakini mzazi wako bado anayo sifa ya kuwa ni mzazi wako. Lakini waswahibuhuma fi dunia, kwa kuwa aya hii imekamilisha kwa upande wa hawa waliokuwa wanakuamrisha ushirikina, kwa wale wazee waliokuwa si washirikina, maana yake ile wabilwalidaini ihsana haikufungwa wakiwa hai au baada ya kufa kwao, kwa maana bado unawajibika kuwafanyia ihsani na wema hata kama wazee wako wameshakufa. Sawa? Hayo ndiyo yaliyofahamika katika aya kwamba wazazi wetu tuwaombee dua. Sawa? Aya inatwambia rabbana ghufir lana wali ikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Maana yake hawa wameshatangulia, tuwaombee dua ndugu zetu, ikhwanina. Ikiwa ndugu Mwenyezi Mungu anatuelekeza tuwaombee dua, je, wazazi wajibu huo au nafasi hiyo itakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo ile imani ya kusema baba tumeshamzika, nashukuru alhamdulillah, khitima tulisoma na 40 tumeshamaliza, ndiyo basi hana mawasiliano tena mtu na wazazi wake, anakosea sana. Muda wa kuwa yuko hai, mzazi wake anatakiwa awe na mawasiliano naye, hata kwenda kumtembelea kule ulikomzika ni katika sunna kabisa. Tumemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba baba yake hakuwa katika imani, lakini Mtume anainua kwenda kumtembelea baba yake alipozikwa. Ni kwenda kumtembelea. Mawasiliano yanakuwapo baina yako na mzazi wako, na anafurahi siku ukienda kumtembelea. Kwa hivyo tuendelee kuishi na wazazi wetu. Hadithi ya pili katika zile tulizosimamia aliitoa Imamu Tabarani kwa sanadi yake, hadithi sahihi. Anatuambia Imamu Tabarani, an Talha ibn Muawiyah as-Sulami radhiyallahu anhu qala Ataitu nabiya, Bwana Talha anasema nilikwenda kwa Bwana Mtume, fakultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni uridu ljihada fi sabilillah, kuja kwangu kwako na kusudia kuja kukupa taarifa kwamba mimi nataka na mimi niende katika jihadi kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Mtume baada ya kumsikiliza sahaba wake huyu Talha ibnu Muawiya as-Sulami, alimueleza au alimuuliza, ummuka hayya, mama yako yuko hai? Mama yako bado mzima? Qultu, anasema nikamjibu, naam, ndiyo ya Rasulallah. Qala nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ilzamu rijlaha, jilazimishe miguu yake, jilazimishe kuikamata miguu yake, maana uwe chini ya taa za mzazi wako. Nenda ukabembeleze radhi zake, nenda ukamuangaikie bi mkubwa wako. Acha kwenda vitani, jihadi wewe unayo nyumbani. Ilzam rijlaha fathamma aljanna, hapo ndipo ipo pepo. Sasa miongoni mwetu usafiri tunao, miongoni mwetu uwezo wa kutia mafuta 20,000 tunao, lakini mtu mzazi wake anakaa ndijani, inafika miezi mitatu minne, ukimuuliza mama, tunawasiliana, jana nimempigia simu na nimemtumia katika hizi pesa. Hizi pesa ni kitu kingine, kuzungumza ni kitu kingine. Bwana Mtume anamwambia kakamate mguu wa mama yako, kakamate mguu wa mama yako, pepo yako iko hapo. Sawa, pepo iko hapo. Aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Maana yake tunatakiwa tuwe chini ya wazazi wetu kama tunataka radhi za Mola wetu na tupate pepo. Sasa haya tunayoyasoma haya si ya kwenda kutoa fatwa darasani, eh? Haya yanakutaka wewe uyabebe. Kumbe mimi nilikuwa ninapunguza wajibu wangu kwa haki anazostahiki mzazi wangu. Huko nilikokosea, ya Rabbi, na kuomba nisamehe. Na kama mama bado yuko hai, kama baba bado yuko hai, si vibaya ukamuweka baba na mama, ukamwambia wazee wangu, nimekuja leo, leo nimekuja vingine, mtoto wenu una nini tena? Limetokea jambo gani? Mboni unatutisha? Taambia ndiyo wazee, lakini nisikilizeni wazee wangu, mimi nilikuwa naishi na nyinyi, sijamsikia Mtume, sijamsikia Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza nini kuhusu haki zenu. Naogopea maisha yangu niliyoishi na nyinyi, yawezekana yale majukumu yangu kwenu sikuyatekeleza. Wazazi wangu, naomba munisamehe katika mapungufu hayo. Mwaga michozi, Wale wazee watakuinua. Nyamaza Omar, nyamaza Suleiman, nyamaza Bakari, mboni tuko radhi na wewe mtoto wetu. Ukilisikia neno hilo, nyanyua mikono ushukuru kimoyomoyo, sema alhamdulillahi, nililokuwa nalitaka ndiyo hilo. Usione tabu hilo na kukumbusha mwenzangu, fanya hivyo na usikae miezi mitatu mine, mama yuko Mkwajuni, unashindwa kwenda Mkwajuni, mahala ambapo kwa kule kwetu Rufiji tulikuwa tunatembea kwa miguu tu. Hapo Mkwajuni unatembea kwa miguu tu na utarudi. Kwa hivyo vyombo vipo, baskeli zipo, nenda kwa mzazi wako. Kama alikuwa amesikia umemtuhumu ubaya, nenda mwenyewe kaanguke kwake, mwambie mama, nisamehe niliyoyasema, sheitani alinichezea. Mama atakupokea tu. Tulimzungumza Alkama Pamoja na yote, mwisho alitoa msamaha, ikawa ndiyo sababu ya Alkama kutamka shahada, kuonyesha kwamba bila ya ridhaa za wazazi shahada haipatikani. Tunakwenda zetu jamaa. Wa an Abi Dardai radhiyallahu anhu anna rajulan atahu, mtu mmoja alikuja kwa Abu Dardai. Abu Dardai ni sahaba mashuhuri, sahaba mcha Mungu sana, kiasi cha kwamba mpaka mkewe aliacha kujipamba, ampambie nani? Abu Dardai mchana anafunga, usiku ana qiyamu laili. Anakuja kutembelewa na rafiki yake Salmanul Faris, anamuona shemegi yake kama shamba lililotelekezwa. Wewe mke wa Abu Dardai vipi? Mboni hujiweki masopsopu? Anasema mke wa Abu Dardai, naye anajulikana kwa Ummu Dardai, akhuka, ndugu yako huyo, la hajatan alaina, ana haja juu letu ndugu yako. Basi mara Abu Dardai amerudi nyumbani, anamkuta ndugu yake wa kupanga kwa hijra. Salmanu ni muhajir, Abu Dardai mwenyeji pale, udugu ule aliyouweka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaangaika Abu Dardai kumtafutia chochote mgeni wake, kawekewa Abu Dani Salmanu anaambiwa kula, na mwenyeji wake anamwambia mie chakula hichi sili mpaka na wewe unawe tule. Mie nimefunga, kama umefunga na mie nimefunga. Sasa katika moja ya ibada ni kuingiza furaha ya halali kwa ndugu yako Muislamu, sawa? Kumfanya rafiki yako ndugu yako awe na furaha inayokubaliwa na Uislamu ni ibada. Kwa hivyo ukialikwa kwa mtu umefunga funga zako za sunna, hamu yake yule ndugu yako kashaandaa chakula kwa ajili yako, ni sunna ule kile chakula. Sio kwamba funga yako unayo, usije ukasema nafunga ngali nayo. Ndio umekula, umefahamu? Lakini ule chakula kile kumuingizia furaha ndugu yako, na thawabu zako za funga Mungu atakulipa pamoja umekula mchana. Abu Dardai akaona rafiki yangu nitamkera ndugu yangu, kwa hivyo haya bwana, anakujua we Salmani huyu, haya. Pakanawiwa, wakala wote. Wameswali swala ya Isha, kimeletwa cha usiku, wamekula. Salmanul Farisi katandikiwa, pumzika hapa.
Anamuona Abu Dardai kashakwenda katika eneo lake la swala za usiku, anamwambia ho ho ho, ingia chumbani kwako. Sasa hii ishakuwa tabu, mgeni gani huyu? Ingia chumbani kwako. Abu Dardai kaingia chumbani, sijui kama aliguswa huko ndani, hata kama alishtuka kwa namna ya hasira alizonazo, kwani kalala, imefika saa 5 kashatoka. Salmani anamwambia bado, nenda kalale, bado ukifika wakati nitakuamsha mie. Mpaka ikafika saa 8 Salmani akamwamsha Abu Dardai. Abu Dardai hajalala eti. Basi akaja, haya sasa tia udhu, pakatiwa udhu, wenyewe wakaswali wote swala za usiku mpaka ukafika wakati wa kupumzika kidogo. Swala ya alfajiri alipokwenda kuswali Abu Dardai msikitini, na kesi kabisa kwa Bwana Mtume. Wakati huku Salmani baada ya mazungumzo yao alimwambia Abu Dardai, unakosea. Mtume sisi katusomesha katika kila mmoja katika hawa waliokuzunguka wana haki zao. Wewe mwenyewe una haki katika nafsi yako, lazima ulale upumzike, ule. Hiyo ni haki ya kiwiliwili chako, lakini kuna haki ya watoto wako. Usiwe kuliko nyoka. Watoto hawapati kucheza na wewe, hapana. Wengine wakija wachafue kanzu, acha ichafuke, ndio watoto. Uzungumze nao, ucheke nao, uwaulize umekwenda shule leo, umesoma sura gani, mchezo gani mulicheza na watoto wenzio hapo nje. Watoto wajihisi kwamba baba tunaye. Siku baba akifa waseme tulikuwa na baba, sio tu kwa sababu tulikuwa na baba mwanamume. Waseme hasa tulikuwa na baba anatujali. Lakini vile vile huu mwili wako unatakiwa upumzike, hiyo ni haki katika mwili wako. Mama watoto naye ana haki yake. Usiishi kidikteta ndani ya nyumba yako. Mke lazima ucheke naye, aridhike, hasa huyu mume wangu. Kuna wakati wa kutoa maelekezo, yakiwa yanafanyiwa uzembe utoe ukali, lakini ukali utumike pale panapokuwa ile amri haitekelezwi. Mke na yeye ahisi, hataki kurukia mgongoni akakugeuza we farasi, usifanye mpumbavu bwana mikonde. Ni katika jumla ya mawadda na mahaba tu hayo. Mbebe, mwambie nikupeleke wapi mpenzi wangu, mpeleke mahakamani tu, mwenyewe atafurahi huko huko mahakamani. Uongo sio vuga hivyo, ziko mahakama za mwanzo, umefahamu? Sikarukia mgongoni, mpeleke mahakamani. Kwa hivyo mama watoto naye ana haki yake, acha gubu. Kuna wanaume humu nyumba zinashindwa, kashaoa wake 7, 8, 9 kwa huu haliishi neno lake. Akianza kusema huyo kenda sokoni, akirudi, nilisema hapa sabuni imemwagika, basi tena mume wangu, basi nini, na jana vile vile dawa ya mswaki iliacho wazi hapa. Nani atakuweza namna hiyo? Mume gani weye? Gubu. Kwa hivyo mkeo anaambiwa Abu Dardai ana haki, lakini na Mungu wako ana haki yake. Basi Salman nani Abu Dardai alipofika msikitini akungoja hata kurudi, ya Rasulullah, leo Salmani kankera, kaja kunipangia utaratibu 1 2 3. Akaambiwa sadaka Salmanul Faris, Salmanul Farisi amesema kweli. Hivyo ndio tunavyotakiwa tuishi. Hawatuzidi sie wasokuwa Waislamu kwa mapenzi hivyo. Sisi dini yetu imefundisha mpaka mapenzi, namna gani uanze wapi umalizie wapi, na mama watoto aridhike vipi. Hiyo ndio dini ya Uislamu, imeingia mpaka chumbani, ndani ya chandarua.
Inakuelekeza mke anatakiwa ufanyie hivi. Tupo pamoja? Kwa hiyo tulikuwa tunamzungumza Abu Dardai. Tayib, anna rajulan atahu, alikuja kwa Abu Dardai faqala inna li mraatan, mimi naye mke. Huyo mtu anamuuliza sahaba Abu Dardai, mimi ninaye mke, wa inna ummi taamuruni bitalaqiha. Hapo sasa mimi nishazama ndani ya bahari ya mapenzi, naengwaengwa, nabebwa, lakini bi mkubwa anasema mke hatufai, muache. Vita hiyo eh? Hapo ndio penye mtihani hapo. Taib, ananambia ni muache. Faqala Abu Dardai akasema, sami'tu Rasulallah, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaqulu, anasema, alwalidu, mzazi, ausatu abwabil janna, yeye ndiyo mlango wa kati au yeye ndiyo wa katikati ya milango ya peponi. Huwezi kuingia peponi mpaka upite hapa alipo mama eh? Akupishe yeye ndio uingie wapi? Peponi. Alwalidu ausatu abwabil janna fa in shi'ita, ukitaka wewe mwenyewe, mimi sikuelekezi. Fa in shi'ita fa adhi dhalika albaba, ukitaka utupe huo mlango, au ihfadhuhu, au uhifadhi mlango huo. Ni wewe mwenyewe, nisikwambie ukamwacha mkeo ukatangaza kwa watu huko, nilikuwa nampenda mke wangu, lakini nimekwenda kwa sahaba Abu Dardai kanambia nimwache. Mimi ninakupa hivyo. Mtume kasema mama ndio ausatu abwabil janna, yeye ndio wakati na kati au wakati katika milango ya peponi. Lugha nyepesi, huingii peponi kama mama hayuko radhi. Na hapa ukiendelea kuishi na huyu mke, maana yake hutoingia peponi kwa sababu mama hayuko radhi. Sasa chagua, ima utupe mlango huo au uhifadhi. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Qala wa rubbama qala Sufyan, akasema huenda alisema Sufyan, inna ummi, hakika ya mama yangu. Wa rubbama qala, huenda alisema inna abi. Sawa, ikiwa ummi ndio atati eh? Warawahu Ibnu Hibban, hadithi hiyo pia ameirawi Ibnu Hibban, illa annahu qala inna rajulan, kuna mtu mmoja ata Aba Dardai, alikuja kwa Abu Dardai faqala inna abi, hakika ya baba yangu, lam yazal bi, hakuacha kunishikilia ile kunihimiza, sijui niseme baba yangu hakuacha, lam yazal bi, hakuacha kunikongotea, lugha ya kikwetu sisi, hakuacha kunikongotea kwamba oa oa oa, lam yazal bi hata zawajani. Na kweli ukishakufika bale unataka umtie aibu mzee wako, lazima akwambie uoe. Na hata kama mtoto hana mahari, piga kibwega mzee, mwambie mahari natoa mie, ukaoe. Usisikie mtu akishakufika miaka 20 kwenda juu mtihani. Umefahamu bwana eh? Maumbile tena hapo hayashikiki. Na ndio maana wazee wetu zamani katika hii Zanzibar walikuwa wanamruhusu mtoto aolewe alafu aendelee na masomo eh? Ilikuwa salama inapatikana, sio?
Sasa hivi tumekuja sisi wataalamu, mtu akiolewa tena atapata ujauzito akae nje, mambo yanakwenda, watu wanaoana wenyewe kienyeji. E bwana we, wanasema isokongwe haivushi eh? Jahazi kama haina mtu mzima, watu watashindania zile nini tu, mwisho ndio tulio nayo dunia ya leo eh? Wallahi, watu wazima dawa, watu wazima faida, watu wazima ni neema. Mji ukikosa watu wazima, mtaa ukikosa watu wazima, familia ikikosa mtu mzima ni mashaka. Hatusemi mtu wa zamani eh? Tunasema mtu mzima. Anaweza akawepo mtaani mtu wa zamani, umefahamu, ana miaka 70, 80, lakini hana maana yoyote. Hatumzungumzi huyo mtu wa zamani, tunamzungumza mtu mzima. Tumefahamiana? Tayib. Lam yazal bi baba afwa, hakuacha baba yangu kunishadidia oa oa, hata zawajani, mpaka akaniozesha. Wa innahu alana, huyo huyo baba kashanitia katika dimbwi la mawadda na mahaba, hivi sasa ya amuruni bitalaqiha, ananiamrisha nimuache. Shafahamu eh? Baba kashagundua huyu mke siye, ndio maana huyu nilikuamrisha kweli huo, lakini huyu mke siye. Faqala au qala, akasema Abu Darda, ma ana billadhi amuruka an tauqa walidaika, sikuwa mimi mwenye kukuamrisha uwaasi wazazi wako wawili, wala billadhi amuruka an tutallika mraataka, wala mimi sikuamrishi umuache mkeo. Mambo mawili hayo eh? Sikumwamrishi uwaasi wazazi wako wawili kwa kukwambia usimuache mke, wala sikuamrishi umuache mkeo. Tumefahamiana? Tayib. Ghaira annaka, isipokuwa wewe, inshiita, kama utataka, hadathtuka, ntakusimulia, ma sami'tu min rasulillah, yale niliyoyasikia kutoka kwa Bwana Mtume. Fatwa utapata mwenyewe eh? Mimi sikuamrishi uwaasi wazazi wako kwa kumwambia usimuache mkeo. Sikakwambia mwenyewe mzee umuoe tena nini? Sikwambii hivyo, wala sikwambii muache mkeo. Ushafahamu? Ukatoka ukasema mie nimekwambia umwache mkeo, lakini nitakusimulia niliyoyasikia kutoka kwa Mtume sallama. Sami'tuhu yaqul, nimemsikia Mtume sallama anasema, alwalidu, mzazi, ausatu abwabil janna, ndio wakati wa milango ya peponi. Nimemsikia hivyo Mtume anasema. Sawa. Kwa hivyo fahafidh ala dhalika albaba in shi'ta au daa, ni wewe sasa kuhifadhi mlango huo ukitaka, au uache wende zake ukukose mlango huo, ni khiari yako. Kwa hivyo jawabu langu ni hilo. Mtume tukasema mzazi ndio ausatu abwabil janna, una khiari yako, siwezi kukwambia lolote. Hili ndio lilikuwa jawabu la Abu Dardai kwa huyu bwana. Kwa hivyo Waislamu, maelezo haya Ndio kama sisi tunamuuliza leo Abu Dardai, ikitokea mzee anazungumza kwamba huyu mke hatufai, sawa, hata kama hakuchangia mahari, si sababu hiyo. Anta wa maluka liabika, wewe na mali yako ni wa baba yako. Usije ukajifanyia jeuri na kejeli kwa sababu ulichangia nini? Mie huyu ndio anaoniweza, unanijua ananifanyia nini? Maana kuna watu wanasema maneno hayo, eh? Anamwambia babake akufanyie nini? Huyu hatufai katika familia. Na kwa nini anasema hivyo hujui? Sheria ya Kiislamu akizungumza mzazi kwamba huyu ni mzinifu, ina maana baba yako akapigwe bakora 80, kwa sababu hawezi kupata ushahidi wa watu wanne walioshuhudia uzi ndani ya tundu ya sindano, sio? Maana yake itakuwa baba yako amesema uongo, apigwe bakora. Sasa unataka bakora baba yako apigwe bakora 80? Hatufai huyu, kubali. Wala baba hana wivu na huyo mkeo, labda anamtaka yeye, wala huyu hatufai ndani ya familia yetu. Pamoja na kwamba mwanzo tuliamua twende, lakini tulikuwa hatujajua mwenendo wake huyu mchafu. Kwa hivyo mapenzi yako kwa mke yasikuzuie kupata mlango wako wa kwenda peponi, ni hiari yako mwenyewe. Kwa hivyo ujumbe huu kila miongoni mwetu katika Waislamu umfike, aelewe kwamba mzee ana nafasi kubwa kwake yeye. Hata kama na wewe sasa hivi unaitwa babu, kama baba yako angali hai bado wewe ni mtoto, kama mama yako angali hai bado wewe ni mtoto, na lazima kwa wao usalim amri, wewe ni mtoto. Kila mmoja anakuwa chini ya yule aliyomzidi yeye, isipokuwa baba yako wewe na watoto wako wewe anao mamlaka nao. Wajukuze baba yako anao mamlaka nao, na ndio maana hata haki ya kuozesha baada ya baba au babu, babu baba, kuliko hata kaka, Wali anakuwa baba au babu kwanza. Akiwapo babu, kaka hana mamlaka. Kaka wa baba mmoja mama mmoja hawezi kumuozesha dada yake ikiwa babu yupo. Tumefahamiana jamani? Kidogo afya haiko sawa, mtansame. Tayib. Kwa hivyo tunakwenda hadithi zetu zilizobaki, Mungu atuwezeshe tuzikamilishe kama nne. Ya kwanza Abdullah ibn Amri, hadithi ya Abdullah ibn Amri radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume wa Mwenyezi Mungu anazungumza maneno matukufu yanafaa yazingatiwe na kila muumini. Anasema ridhallahi fi ridhal walidaini wa sakhatullahi fi sakhatil walidaini. Hii hadithi ni sahihi ala sharti Muslim. Hadithi yetu nyingine ya Bwana Thauban radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallama inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yuhramu rizqa, aweza akazuiliwa mapato, ukunjufu wa riziki, riziki zake zikawa shida. Inaweza likatokea hili kwa mtu, kila akifanya biashara hazendi, kazini hapandishwi cheo, wenzie wanatakata, ye kila siku kama kafiwa tu. Kwa nini? Bidhambi yusibuhu, weza likasababishwa na madhambi ambayo yeye anayafanya. Wakati mwingine sababu ya maisha haya kila siku mtu kudamirika ni sababu ya makosa yake mwenyewe, ndiyo yanayosababisha hali ngumu ya maisha. Haya ni maneno ya Bwana Mtume. Waislamu, maneno haya sio kama maneno anayoyasema tu labda mtawala wa dunia, mfalme, mchumi.
Haya ni maneno wahai. Bwana Mtume katika maisha ya dunia anaambiwa balligh ma umirta, fikisha ulioambiwa kuamriwa kuyafikisha. Fa in lam tafal, kama hukufanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, hutakuwa hukufikisha ujumbe wake. Kwa hivyo haya anayoyasema Bwana Mtume ni ujumbe aliyotumwa na Allah atufikishie, na hao waliotakiwa kufikishiwa ujumbe huo miongoni mwao ndio sisi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo mtu akae makini sana, alielewe vizuri sana na akalifanyie kazi. Na ndio maana majini walipohudhuria katika hadhara ya Mtume, Mwenyezi Mungu anatuambia falamma hadharuhu, kwa kuwa walikuwa wanatembea duniani kutafuta kimetokea nini, mboni hatufiki katika malengo. Wenzetu waliokuwa na akili Kwa nini hatufiki tulikokuwa tunafika? Kwa nini hatufiki katika malengo yetu? Hebu tutembee katika dunia, nini kimetokea? Wakamkuta Bwana Mtume anasoma Qur'an, wakakisikia kisomo akijapatapo kusikiwa katika dunia. Anatuambia Mungu, falamma hadharuhu, walipomhudhuria Bwana Mtume au walipoihudhuria Qur'ani, kalu, wenyewe kwa wenyewe wakaambizana, answitu, hebu nyamazeni. Sawa eh? Answitu maana yake nini? Tunafunzwa mahala kama hapa, maneno kama haya, lazima tuambizane answitu, lazima tunyamaze. Nani anasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anasema? Allah anasema jalla jalalu, ansitu. Faida yake nini tukinyamaza? Mwenyezi Mungu anatuambia faida waliopata majini. Falamma qudhiya, palipomalizwa kisomo, wallau, wanaondoka pale, ila qaumihim, wanakwenda kwa watu wao, mundhirin, hawaondoki tena wakiwa wajinga, washaamini, wanakwenda wao sasa ndio madai. Mundhirin, walipofika kwa jamaa zao madai wanasemaje? Sami'na kitaba unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqi. Tizama maneno hayo, yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Angalia hikma na busara ya kutoa nasaha eh? Hawajawaambia kitabu gani, maneno gani. Wanasifu kwanza sifa ya hayo maneno ili kuwapa tashwishi na shauku wale wasikilizaji, waambie jamani, hebu maneno gani hayo, mboni yako hivyo? Shafahamu, sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Alafu wa ila tariqin mustaqim, ya qaumana ajibu da'i Allah, ajibu da'i Allah. Haya tunayoyasoma ni kama kiongozi wa majini, nimesimama mbele yenu na kwambieni ya qaumana ajibu da'i Allah, muitikeni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia maneno haya. Dai Allah ni mjumbe wa Allah, Bwana Mtume anayesema maneno haya. Kwa hivyo maneno haya tunapohudhuria katika darasa kama hivi, lazima mtu awe makini, ameinua kufata nini, anataka aondoke na nini. Tumefahamiana, tusiende darasani kimazoea tu. Unaona pumu zimekamata hapa, lakini tunasema bora tufe hapa. Tukifa hapa itakuwa ushahidi ya Rabbi, roho ilikauka pale mimi, sauti ilikauka pale mimi. Lakini haya tunayoyafata haya, na tukienda darasa lolote lile, darasa tunapokwenda Tusifate ushabiki kwamba shekhe fulani bwana huko bwana, we mwenyewe utapenda tu mashairi yake, tafsiri yake akitoa. Usipende mashairi na tafsiri yake, penda kimesemwa nini, wewe unaondokaje? Ya qaumana ajibu da'i Allah wa man lam yujib da'i Allah, asiyemkubali mlinganiaji wa Mwenyezi Mungu. Maneno ya aya yanasema hivyo Asiyemkubali mlinganiaji wa dini ya Mwenyezi Mungu atakula hasara tu, afanikiwi, afanikiwi. Kwa hivyo tukikaa darasani mu, inshallah Mwenyezi Mungu afungue masikio ya nyoyo zetu, atuwezeshe kuyafanyia kazi haya ambayo mtume wetu anatusomesha nayo. Kama alikwambia bi mkubwa, mke hatufai, nenda kamuombe radhi bi mkubwa, mwambie nilikuwa haujanijia ufunuo, Allah ameniambia kumbe ulichoniambia ni haki, nikitekeleze. Na baba kama alikwambia familia fulani, mtoto fulani, nyumba fulani usioe, hata kama ameshakufa usiende kumuoa mke huyo, kwa sababu baba ana mawasiliano ya kutosha na wewe kama hujui. Wewe kama hujui, baba ana mawasiliano na wewe. Na baba huko kaburini anafurahi kwa matendo yako mazuri na anachukia kwa matendo yako mabaya. Na ikiwa uko karibu na mzazi wako, unapoteleza anakutakia istighfari yeye kwa Mwenyezi Mungu, baba yako ashakufa. Sawa? Haya, inna rajula la yuhramu rizqa, anaweza akapunguziwa riziki, maisha yakawa sivyo ndivyo, bidhambi yusibuhu, kwa sababu ya madhambi ambayo anayafanya. Wala yaruddu alqadara, hakuna kinachoweza kurejesha kadari ya Mwenyezi Mungu. Kadari ya Mwenyezi Mungu, ulimwengu kauletea ukimwi, sio? Ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Katika nguzo sita za imani, antuumina bil qadar, kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu, khairihi, ikiwa jambo la kheri zake, wa sharrihi, na mitihani yake Mwenyezi Mungu, minallahi taala. Hakuna anayeweza kutengeneza maradhi bwana. Eti wanaambizana watu, wazungu wametengeneza mdudu, wakatengeneza maradhi, hawawezi kutengeneza kiumbe akawa na uhai. Umefahamu eh? Hawawezi hilo, asikudanganye mtu, hawawezi hilo. Bali Mwenyezi Mungu ameleta maradhi kuwaadabisha watu wa dunia wanaojifanya wao sasa kisayansi wamekwenda mbali sana na utaalamu. Amewaletea vidudu kwa macho ya kawaida havionekani, lakini vinamaliza ulimwengu. Sawa? Kwa macho ya kawaida havionekani, lakini maprofesa, madoktor wako katika maabara zao huko, bado wamemshindwa mdudu korona kufikia ile kauli yao ya kusema angalau ya uongo, tumemdhibiti. Ushafahamu? Hawezi kumdhibiti. Ndio hadithi inasema wala yaruddu alqadara, wala hakuna kinachoweza kuirejesha kadari ya Mungu illa duau, isipokuwa kurudi kwa Mungu mwenyewe. Maneno mazuri hayo eh? Hayo maneno mazuri kabisa, kwamba korona kama ni kadar, hakuna inayoweza kuifanya korona iondoke isipokuwa watu warudi kwa nani? Kwa Mungu. Si maana tu kwamba lazima tutengeneze dawa ndio nini ndio kurudi kwa Mungu. Kwanza kusalimu amri kwake, ya Rabbi nahnu ibaduka banu abidika duafau nawasina, tumwambie Mungu hivyo. Na hii Tanzania Mungu si ameiponya mpaka leo tunadunda, si dua za Waislamu zimefanya kazi eh? Tusiwe na wasiwasi tena, itakuwa Mungu sasa hatumwamini, ndio ile Yasini alafu na nini na mbio uwe nazo. Mungu kashatukubalia dua, sisi tusimame pale.
Kama tunaambiwa kuna korona ya pili, sie tusimame na Mungu yule yule yupo. Kama kuna korona ya tatu, tusimame na Mungu yule yule. Tuambiwe tu itakuja tarehe gani na itamaliza tarehe ipi. Si watu washakuwa na ubia na Mungu wa kujua kuna korona ya tatu, na korona ya tatu itakuja na ya nne, ya tano. Umefahamu bwana? Acheni jamani, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Wala yaruddu alqadara illa duau. Tangaza kwa Waislamu wote hivyo, illa duau, dua peke yake. Dua kama mtu aliandikiwa kadari aangukiwe na tawi la mwembe, ya Rabbi ninusuru na mitihani, ninusuru na mabalaa ya Allah. Mungu akikubalia utakaa chini ya mwembe, litakuangukia jani la mwembe. Ile kadari ya kuangukiwa na kitu kinachohusiana na mwembe ipate kutimia, lakini lile tawi la mwembe wewe utakuja kuondoka, jani lishakugonga, ndio tawi la mwembe linaanguka. Tawi la mwembe litaanguka, na wewe athari ya mwembe itakupata kwa kuangukiwa na jani la mwembe. Mungu atunusuru kwa mitihani mingine yoyote ile. Ushafahamu eh? Mitihani mingine yoyote ile, kama unamuomba Mwenyezi Mungu dua, inawezekana ulikuwa upate mtihani mkubwa, lakini ikakusukuma baskeli. Kumbe ilikuwa mtihani wako wala sio ule. Usije ukasema da, kukosa kunyanyua mguu leo. Unyanyue mguu wewe, ulijua we. Umefahamu eh? Sema alhamdulillahi rabbil alamina, namshukuru Allah subhana ameninusuru na tatizo fulani, sio kukosa kunyanyua mguu. Ina maana wanaogongwa wakapata ajali wakapata ulemavu walifanya uzembe wa kutokunyanyua mguu. Dua jamani, tusiache kumrujia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua, muombe mwenyewe kwa lugha yoyote unayojua, hata kama Kiswahili hujui, si unajua lugha ya kwenu, kaye hiyo hiyo, mwambie Mungu kaye hiyo, na atakuelewa tumboni Mungu, wala hana tatizo Mungu, wala hachagui lugha, atakusikiliza tu na atakukubalia maombi yako. Nenda kamwambie Mungu kwa Kiswahili, amka leo usiku, mwambie ya Rabbi, nimevuruga sana, si unajua nilikuwa ZRB kule, umefahamu bwana, mapesa nilikuwa nayo, naye mtaka nilikuwa nina uwezo wa kumpata, lakini ya Rabbi hapana, nimeona sheitani na nafsi ndio ilinichezea, narudi kwako ya Rabbi, nisamehe. Wallahi Mwenyezi Mungu atakusamehe, wala hakuna shaka katika hilo. Haya, illa dua wala yazidu fil umri, hakuna kinachomuongezea mtu umri wake illa albirru, isipokuwa wema. Wema utakuongezea umri, wema utaishi umri mrefu, si kwamba utaongezewa sekunde ya uhai wako eh? Wala yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kupata umri mrefu maana yake Mungu atakupa swiha, ule ule umri wako wa miaka 50 alokukadiria Mungu, lakini utafanya ibada kama umeishi miaka 200. Na kupunguziwa umri sio kwamba miaka 60 yako utanyang'anywa, 60 utafika, lakini miaka 60 ima 30 uko kitandani huna ibada, au 30 yote ndio kwanza we unaitwa kiongozi wa lile goma linalopita barabarani lile, ushafahamu eh? Vitoto vile vikijinyonga nyonga kwako, basi wewe ndio unaona kaa uko peponi. Subhanallah, huingii msikitini mpaka Mungu akupe ulemavu wa kwendea akhera, ndio unasema sasa naenda zangu msikitini. Isiwe hivyo, isiwe hivyo Waislamu, turudi mapema kwa Allah jalla waala. Tuko pamoja. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnad. Wa an Salman radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yaruddu alqadaa, ni ile ile qadar, maamuzi ya Mungu hayabadilishwi illa duau, isipokuwa kurudi kumuomba tena Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu anabadilisha maamuzi yake. Mwenyezi Mungu anayo nafasi hiyo eh?
Ya kubadilisha kadari aliyokwisha kuiamua, ikiwa tutarudi kwake kumuomba. Tuko pamoja? Wala yazidu fil umri illa albirru, wema ndio unaozidisha umri wa mtu. Hadithun hasan. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man sarrahu, anayevutiwa, an yumadda lahu fi umrihi, kuongezewa umri wake, wa yuzada fi rizqihi, na kuzidishiwa riziki zake, faliyubarri walidahu, amfanyie wema mzazi wake. Kwanza amfanyie wema mzazi wake, alafu waliyasil rahimahu, asiwasahau ndugu zake, eh? Siwasahau ndugu zake. Una nafasi, watoto wa shangazi zako wamesoma, wachomeke chomeke vibaruani humo, utakuwa umemsaidia shangazi. Ili umsaidie mtoto wa shangazi, umsaidie, mtafute yule mtoto aliye na busara kule kwa shangazi, mwambie shangazi, huyu nipe mie, nataka nimtafutie kijibarua. Kwa hivyo mtafutie kijibarua yule. Akipata kibarua yule ndo atakayekuwa anapeleka sukari kwa shangazi. Wewe ushasaidia familia ya shangazi. Hivyo hivyo kwa baba mdogo, hivyo hivyo kwa mtoto wa kaka yako. Ukiweza kumchomeka mahala mchomeke, ndo atamsaidia kakako. Wewe huwezi kuisaidia Makunduchi nzima kwa sababu wote si umezaliwa nao. Umefahamu eh? Utapeleka gunia ngapi za sukari ukawasaidie wote? Huwezi. Unajua kwa nini nataja sana kule Makunduchi? Kwanza kwa babu yetu Sheikh Hassan bin Amir, sisi ni vijukuze vyake, tumesomeshwa na yeye. La kwanza. La pili, kule Makunduchi kuna asili ya watu wengi Wazaramo na watu wa Kilwa, watani wangu wote hao. Umefahamu eh? Ndio maana nakutaja taja watu wasema mbona anataja sana kae huyu kwa babu yangu. Umefahamu? Nikitaja Pemba kule sikutaji sana kwa sababu kwa wakwe zangu nimeoa. Si unajua usingizi. Ala. Sifanye masara bwana, kichinchini nimechukua huko. Tuko pamoja eh? Tayib. Huku na babu zangu, huku na wakwe zangu. Raha tupu. Na tutaka twende katikati hapo mpaka itimie idadi, Mungu akijalia. Tunakwenda eh? Kwa hivyo hizo ndio sababu za kuzidishiwa umri, riziki. Jambo la kwanza kuwafanyia wema wazazi wake eh? Jambo la pili kuwaunga ndugu zake. Kama tulivyosema, huwezi kuwapelekea wote kilo za sukari, lakini pita, chagua mmoja mmoja eh? Huyu mchomeke hapa, huyu mtafutie hapa, mweke hapa, mweke hapa. Unajua kuna watu walipendwa sana hapa Zanzibar, watu wengi wakashangaa, kwa nini huyu anapendwa hivi? Walikuwepo watu wao, kumbe alichofanya watu hawakujua. Alikuwa akitembea, wewe una kazi mwanawe, ngoja nitamfanyia mpango, anamchomeka. Familia ya huyu yote itampenda tu, na wewe ndio hivyo hivyo. Na hapo anachukua mtu, anachukua mtu, kachukua watu wote wa Unguja nzima wasimpende. Wewe una roho mbaya, hata jamaa zako kuwashushia kioo cha tented ufungui, alafu atakupenda mtu, atakupenda vipi? Unafahamu eh? Hawezi kukupenda ndugu yangu. Shuka uwe na watu alafu uone kama usipendwe. We ule mapema ndugu zako wote wakifika ndo umefika wewe tena, ndo mipango yote ianze kukaa tena. Ala, hawezi kukubali namna hiyo. Man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi wa yuzada fi rizqihi falyubarri walidahu, kwanza mzazi wake, waliyasil rahimahu. Hii hadithi rijaluhu sahih wa huwa fi sahih, sawa eh? Katika sahihi imekuja duna dhikri albarri fihi, kutaja hiyo wema. Wa an Muadhi ibn Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man barra walidayhi, mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili, tuba lahu, hongera yake huyo mtu, hongera.
Mwenye kudumu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Mtume anasema huyo hongera. Sawa eh? Riwaya nyingine nasema ituba shajaratun fil janna aghsanuha fi dunya, matawi yake yako duniani. Kwa hivyo wewe ukiwafanyia wema wazazi wako wawili, sawa sawa umekamata tawi la peponi linakupeleka wapi? Umefahamu eh? Unaona hiari yako mwenyewe, unataka nini kujisemea shekhe wangu Aliani, Mungu amrehemu? Hiyo ni hiari yako mwenyewe tena, unataka nini? Kitaka hiari yako mwenyewe. Umeshafahamu eh? Haya, fi umrihi, alafu man barra walidaihi tuba lahu, hongera yake, zada Allahu fi umrihi, Mungu anamzidishia umri wake. Tayib, sahihu lisnadi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallama, Mtume sallama qala, amesema ifu an nisai nnasi. Ifu an nisai nnasi, wasameheni wake za watu. Mtume anasema jamani, wake za watu tafadhalini wasameheni. Mkifanya hivyo itakuwaje? Taifu nisaukum, na wake zenu na wao watatosheka na nyie waume zao. Usije ukafikiria wewe unajifanya shujaa kwamba yeye ndio umemfungia kwenye kufuli ndani, kwamba yeye atafanya hafanyi vitu. Wallahi, ukiwa wewe unakwenda ovyo na mambo yataharibika tu nyumbani huko. Imma utashindwa kukaa naye mke yule, atagundua mabaya yako, kwa kuwa yeye ni mcha Mungu, hatokaa tena na wewe, kwa sababu inasema alkhabithatu, wanawake wachafu na waume zao na kwa hivyo hivyo. Kwa hivyo wakikamatiana huko watu wala msipige kelele, si ndio wenyewe umekutwa nyumba moja tena ufanye nini? Umefahamu? Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna, na wanaume wabovu na wake zao wabovu hivyo hivyo. Lakini watayibatu, bwana, wanawake wema wacha Mungu huolewa na waume wacha Mungu hivyo hivyo. Watayibuna, na wanaume wema, litayibati, na wake zao wanakuwa hivyo hivyo. Yuko babu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume asema, ya Rasulullah, mke wangu harejeshi mkono wa mwenye kumgusa, akimgusa tu kaa mende. Unamjua mende anakuwaje? Mtume pale pale alimwambia taliqha, huyo hafai kwa sifa yako wewe. Bwana mkubwa akarudi akasema, la ya Rasulullah, kwake yeye sijiwezi. Akamwambia ebo, nenda zako huko. Ushafahamu? Wengine wanaambiwa bwana we, ukienda kazini rudi saa 4 kwanza. Mtu akikwambia hivyo sio tena mpaka akwambie tena hiyo, manake atakuwa anatengeza ugomvi eti wewe busara huna. Akwambia kakae saa 4 hebu toroka kidogo kazini huko, muombe bosi ruhusa uje hapa nyumbani hapa. Kuna nini? We njoo tu. Ushafahamu eh? Akikwambia hivyo tena usimhoji sana. Usije na kisu kwa sababu ukija na kisu unaweza ukakasirika sana ukaharibu mambo. Umefahamu eh? Nenda rudi hiyo saa 4. Yako mambo hapo. Mtu hawezi kukwambia we fulani anakuchukulia fulani, haiwezekani. Lakini anaweza akakwambia da, siku ya Jumapili we unapenda sana kwenda darajani. Hapana. Basi mimi nakuomba siku ya Jumapili njoo pale Kisonge. Na shida na wewe. Tafadhali usikose kuja. Nenda. Utakwenda kuona watu wanavyokula kanda katika Vespa ya jirani. We. Taibu. Ifu an nisai nasi, Maneno makubwa kabisa hayo. Kuweni na heshima na wake za watu, wasameheni wake za watu. Taifu nisaukum wabarru abaakum. Somo letu liko hapo Wafanyieni wema baba zenu. Tabarrukum abnaukum, mnawekeza watoto wenu watakuja kukulipeni wema. Wallahi, kama unawaambia wazazi wako wachawi Na wewe huna salama, watoto wako watakuja kukwambia hivyo hivyo. Mtume anasema mwenye kumtia aibu mwenzake kwa kunyonya maziwa ya mbwa, na yeye hafi atanyonya maziwa ya mbwa japo kashakuwa mtu mzima. Umefahamu eh? Kwa hivyo ukiwekeza kuwadhalilisha wazazi wako, wewe huna salama. Pesa utakuwa nazo, lakini wakati huo watoto wako hawakupitii, hawakuulizi, na pesa haziwezi kufanya jambo kama huna watu. Jamani, maneno ya Mtume hayo eh? Waman ata akhahu, na atakayejiwa na ndugu yake, mutanaswilan, kumuomba radhi, ndugu yangu nilikukosea nisamehe, faliyakubal dhalika eh? Akubali radhi ya ndugu yake, asimwambie kwa wewe ulivyonifanyia mie, wewe chini ya mkunazi tu, sio ule wa kwanza kule Kiembe Samaki, huo unaoitwa mkunazi. Usifanye maskhara ukadhani mie kwenye mkunazi tu, sio wa kwanza au wa pili tunaokwenda darasani kwa shekhe. Hapana, mkunazi huu ndio mahala patakapotolewa na hukumu ya darasa letu la jana, ambalo Mungu anatuambia tujiandae na siku hiyo. Akija mmoja wenu kutakiwa msamaha na ndugu yake, faliyakubal dhalika, akubali hilo eh? Nimekusamehe. Huyo ndugu anayekuja muhiqan kana au mubtila, kawa akaja kuomba radhi kikweli au anakuja kukutoa tu usoni, wewe uchukulie hapa mdomoni eh? Suala la moyoni mwachie Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Fa in lam yafal, kama huyu mtu hakubali kuombwa radhi, Mtume anasema lam yarid ala alhaudhi, hatokunywa maji katika hodhi ya Mtume, hodhi ambayo mtu akinywa maji hapati tena kiu milele. Kwa hivyo kama hukukubali kusamehe, basi nawe katika hodhi ya Bwana Mtume hutokunywa maji. Rawahu al-Hakim min tariqi Suwaid wa huwa ibn Abdul Aziz wa qala sahihu al-isnad. Qawluhu mutanasila ay mu'tadhira, kuja kuomba udhuru min dhambihi, kutokana na kosa alilolifanya, maahu, pamoja na yeye, muqallian anhu, akiwa anakusudia kutokana na lile kosa alilokuwa amelifanya. Subhanallah, kumbe zingalipo hadithi mbili, mingi sana ishakwisha. Wa anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam, raghima anfu thumma raghima anfu, pua la mtu limebomoka, na mtu likibomoka pua lake hana sura, sio? Mtu wote ni sura, lakini sura yote baba ni pua eh? Mwalimu hapa ukitoka hii nyama moja tu hii pakawa wazi hapa unaweza ukatafuta kitambaa ukawa unafunga huku unaogopa vumbi. Umefahamu eh? Pua ndio sura ya mtu. Sura ya mtu iko katika pua. Kwa hivyo Mtume anasema raghima anfu rajulin, raghima anfu rajulin. Qila man ya Rasulallah, nani huyo pua lake limebomoka au limekula hasara? Qala man adraka walidaihi, mtu ambaye atawawahi wazazi wake wawili, indahu, mbele yake. Man adraka walidaihi, utakao wawahi wazazi wake wawili, indahu, wakati huyo mtoto akiwa yuko hai, alkibaru, wale wazazi wawili wakafikwa na utu uzima, au ahadahu au ahaduhuma au ahadahuma, au mmoja kati ya wazazi wake wawili, thumma lam yadkhulil janna, kisha huyu mtoto akaja akafa asiingie peponi, huyu kala hasara kubwa. Yani mtu kuwawahi kuwadiriki wazazi wake wakiwa watu wazima ni nafasi ya mtoto kupata pepo. Sasa ikifika mzee amefika kufa, alafu yeye asipate pepo, huyo yuko mbali na radhi za Mwenyezi Mungu eh? Pepo jamani, kwa wazazi. Tunarudi somo letu ni pepo kwa wazazi.
Una hiari yako kuitumia fursa hiyo au la, hiyo ni hiari yako. Rawahu Muslim. Wa an Malik ibn Amri al-Qushairi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi yaqul man a'taqa raqabatan muslimatan, mtu mwenye kuiandikia huru shingo ya Muislamu ambaye alikuwa mtumwa, fahiya fidahu, hiyo ndio fidia yake, minan nari, ya kumkomboa na moto. Mitumwa siku hizi hawatunao hao watumwa. Kwa hivyo waman adraka ahadan walidaihi, na mtu atakayemuwahi mmoja wa wazazi wake wawili, thumma lam yughfar lahu, kisha huyo mtoto asisamehewe kwa kutokuwafanyia mambo mazuri wazazi wake, Mtume anasema fa abadahu Allah, Mungu amweke mbali na rehma zake. Kwa hivyo somo letu lilikuwa somo birrul walidaini. Ndugu yangu mwenzangu uliohudhuria katika darasa hii ya Mtume, haya ndiyo mafunzo aliyokusudia Bwana Mtume kutupa ili sisi na wengine iwe ndiyo sababu ya kwenda peponi. Kwa hivyo kama kuna ndugu yetu, kama kuna jirani yetu, kama kuna mdogo wetu, mwenendo wake na wazazi wake hauko sawasawa, si vibaya kumwita. Hatari unayoifanya, elewa, mke huyu ni mke, unaweza ukaishi naye na sheria inakuruhusu ikiwa kuna dharura kuachana naye, lakini katika wazazi hakuna sheria iliyosema umuache mzazi wako, umtupe mzazi wako, awe Muislamu asiwe Muislamu, bado wa fi dunia maarufa. Inshallah tutasimama hapa na darsa letu hili tutakuja kuendelea wiki ijayo insha Allah, kwa sababu kidogo afya haiko sawa, kesho nataka nipumzike kidogo. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuombeane dua, afya kidogo imekuwa inalegalega.